Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu, wana wa Mungu, familia ya Mungu. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Tuko mahali hapa tunamwabudu Mungu, tunamsifu Mungu, tunamuinua Mungu kwa neema tu ambayo Mungu ametupatia. Ndugu mpendwa, kipindi kilichopita nilizungumza na wewe juu ya kujivika huruma. Mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, unayetaka kuwa na dirii ya haki kifuani mwako, lazima uwe na huruma, uwe na utu wema kwenye maisha yako, uwe mnyenyekevu kwenye maisha yako, mpole na mvumilivu. Ukisoma katika Wakolosai 3 mstari wa 12 utapata maneno hayo. Sasa leo naongea na wewe tena kipengele kingine cha tatu cha muhimu sana ambacho nacho wewe unahitaji kukielewa, unahitaji kukifahamu. Yaani ukielewa tu hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipengele cha tatu ni juu ya miguu iliyofungwa utayari uletwao na Injili kwa amani. Miguu iliyofungwa utayari uletwao na Injili ya amani. Hiki nacho ni kipengele ambacho wewe kama Mkristo unayetamani kuwa mzuri kwenye vita vya kiroho vinavyopatikana kwenye ulimwengu wa roho, kuelewa kwa kina na kwa ufahamu mzuri sana. Ndugu mpendwa, viatu sio silaha kusema ukweli. Kati ya silaha zinazozungumzwa, viatu sio silaha, lakini vinamwezesha askari, vinamwezesha anayepigana kuwa na ujasiri, kuwa na uhakika hata anapokuwa anatembea mahali popote anakokanyaga, mahali popote anakopita, anajua yuko salama. Kwa hiyo kama hauna viatu, kokote unakopita, kokote unakokwenda, kokote unakokanyaga, hautakuwa na uhakika kwamba wewe uko salama. Wakati wowote unaweza ukapata changamoto, unaweza ukapata ajali. Kwa hiyo miguu iliyofungwa utayari uletwao na Injili ya amani. Kitu cha kwanza tunakiangalia, viatu sio silaha, lakini umwezesha askari kupiga hatua, kusonga mbele na kujiamini pale anapokuwa anakanyaga miguu yake, kwa sababu vinamlinda, vinamzuia kutopata changamoto au miguu yake kutopata shida au tatizo la aina lolote. Na tunaona sio viatu, hata picha. Picha inawakilisha utayari wa kutangaza habari njema ya amani. Picha. Kwa viatu vinamfanya askari kuwa na uhakika wa kusonga mbele bila kuwa na hofu na wasiwasi na mashaka, kwa maana vinamwezesha kumfanya kujiamini kwamba pale alipokanyaga atapata madhara yoyote. Lakini picha inatuonyesha kuwa na utayari wa kutangaza habari njema ya amani, kutangaza Injili njema ya amani. Kuna watu wanatangaza Injili njema bila amani. Kuna watu wanatangaza habari njema hawana furaha kabisa mioyoni mwao. Na ndugu mpendwa, nikuhakikishie, unapokuwa unatangaza injili njema, habari njema bila amani, maana yake ndani yako kuna changamoto, kuna kitu hakiko sawa kwenye maisha yako. Kwa hiyo picha ni kuwa na utayari wa kutangaza habari njema ya amani ambayo inaongelewa Efeso 6 mstari wa 15. Nikusihi, unapokuwa unatangaza injili au habari njema kwa amani, ni silaha kubwa sana kwenye maisha yako yenye utulivu. Amani ni mahali penye utulivu, ni mahali penye usalama, mahali ambapo hakuna machafuko, hakuna vita, hakuna vurugu, hakuna maneno machafu, maneno mabaya. Ni mahali penye utulivu, palipo na amani, palipo na usalama. Hiyo ni njia mojawapo inaweza ikakusababisha wewe, ndugu mpendwa, mwana wa Mungu, kuwa askari mzuri unayeweza kupigana kwenye vita vya kiroho vinavyoonekana kwenye ulimwengu wa roho bila shida, bila adha, bila mateso, bila mahangaiko. Wewe soma vizuri kitabu cha Efeso hii sura ya 6 kuanzia tu mstari wa 12 hadi 20, utaona. Soma kwenye kitabu cha Wakorinto sura ya 10 utaona. Soma hata vitabu vya nyaraka vya Paulo anapokuwa anaongelea habari za vita vya kiroho. Ndugu mpendwa, unahitaji kuwa na utulivu, unahitaji kuwa na unyenyekevu, unahitaji kuwa na amani tele kwenye maisha yako, ili na wewe uweze kuihubiri injili yenye amani. Yesu anataka tuihubiri injili yenye amani. Nashangaa kuna watu wanaihubiri injili, wanaieneza injili wakati mwingine kwa vurugu, wakati mwingine wanataka kupigana. Hiyo sio injili. Injili ya Yesu inahitaji kuenezwa kwa amani. Kuna dini ambazo zinaeneza dini zao kwa vurugu, lakini sio dini ya Kikristo. Sio dini ya Kikristo, sio njia ya Kikristo. Kueneza habari njema ya Kikristo yatupasa tuieneze kwa amani. Leo natumia muda mchache sana, muda mfupi sana. Mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, familia ya Mungu, tawaliwa tu na amani kwenye maisha yako. Ukitawaliwa na amani na Mungu akathibitisha wewe ni mtu wa amani, ni mtu kwako kuna usalama, kuna uvumilivu, kuna upole, kuna unyenyekevu, Mungu anakutumia sana. Ni kwa nini Mungu hatutumii?
Atutumie anapotuangalia mioyoni mwetu, anakuta sisi yani hatuna amani, hatuna utulivu mbele ya Mungu, hatuna unyenyekevu, hatutaki kujishusha ili Mungu aweze kututumia, Mungu aweze kutuinua. Mungu anataka tuieneze Injili, tuieneze habari njema kwa amani, sio kwa machafuko. Ninaamini ndugu mpendwa, unanielewa, unayenifuatilia hatua kwa hatua. Ninaamini wapo watu mnaonifuatilia. Mungu awabariki sana. Hii ni neema tu ambayo tumepata, neema ya kurusha vipindi hivi. Amka na Bwana. Na usipokuwa makini unaweza ukazani ni jambo la kawaida. Kuna mafundisho ya uhakika yanayoweza kukujenga kama utakuwa mtu wa kufuatilia hatua kwa hatua, na ukawa na daftari yako na kalamu yako ukaandika na kufundisha mafundisho yanayofuata season. Unaweza ukaelewa kitu, ukaenda ukasoma maandiko matakatifu ukaelewa kwa kina, kwa undani. Lakini hatua hizi ninazokufundisha ndugu mpendwa, ni mara chache sana kuzifundisha makanisani. Wakati mwingine tunafundisha makanisani kwa kudonoa donoa tu, tunaacha watu waumini hawaelewe. Lakini vipindi hivi tunavyofundisha, tunakufundisha season, unaelewa hatua kwa hatua vitu vya kuzingatia. Ninaamini bado unaendelea kuwa na mimi katika mafundisho ya vita vya kiroho. Nikuombee ndugu mpendwa, nikusii, nikushauri kwamba sisi Wakristo yatupasa kuieneza habari njema kwa amani. Amani ya Mungu ikutawale. Bila amani ya Mungu kutawala, utaeneza injili kama mpagani. Utaeneza injili kwa kumwaga damu. Utaeneza injili kwa kupigana. Hauruhusiwi kuieneza injili, hauruhusiwi kuitangaza injili kwa vita, kwa vurugu, kwa maneno machafu, kwa kulazimisha watu. Unapokuwa umetawaliwa na amani, watu wanajifunza kutoka kwako jinsi ulivyo mpole, jinsi ulivyo mnyenyekevu, jinsi ulivyo mtu mwenye amani, jinsi unavyotaka usalama kwenye maisha yako. Kwa hata injili unaifikisha kwa watu ambao hawajamjua Mungu kwa usalama sana. Nikuombee Mungu akutangulie, Mungu akuinue, Mungu akuangazie, Mungu akufunike na damu yake ya thamani, upate kumshinda adui shetani kwa amani. Amani nayo ni silaha kubwa. Unapokuwa na utulivu moyoni mwako, unapokuwa na amani moyoni mwako, unapokuwa salama moyoni mwako, unapokuwa mnyenyekevu moyoni mwako, hautampa nafasi shetani kukuvuruga na kukutawanya. Atakukuta uko imara. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu. Endelea kututetea, endelea kutupigania. Na sisi watoto wako tunajikabidhi mikononi mwako. Tunakuhitaji utuongoze, tunakuhitaji utupe haki itakayotusaidia kuhakikisha tunaitumia vizuri kwenye ulimwengu wa roho kushinda vita ambavyo shetani anavileta kwetu akitaka kutuangusha. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.